Masanja Television, we do gospel.
Yes, ni Masanja Television na kwangu jina ni Temesha. Leo tuko pande za Mwanza na hapa tulipo tupo viwanja vya Sabasaba ambapo kuna mkutano mkubwa sana ambao unaendelea hapa. Nikakutana na mwimbaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye gospel, dada yetu Matha Baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko poa kabisa?
Kabisa.
Niambie kwanza, ni mara yako ya ngapi kufika Mwanza na unajisikiaje ukiwa hapa?
Asante sana. Mwanza nimefika mara nyingi sana sana. Mimi Mwanza ni kila baada ya miezi mitatu nakuwa nimealikwa Mwanza.
Wewe una feel nini yani ukiwa Mwanza, mazingira nini, kwa sababu tushazoea da joto. Yani wewe una feel nini ukiwa Mwanza?
Asante. Kwanza hali ya hewa kama ulivyosema, kwa hiyo unakuwa unajisikia vizuri kwa sababu mazingira yako vizuri. Yaani sio joto, sio baridi. Kwa hiyo pako tu sawa sawa hivi. Lakini pia kilichotuleta ni mkutano wa Injili. Kwa hiyo tunajisikia vizuri kwa sababu tunakuja mara kwa mara kwa ajili ya kumhubiri Yesu.
Ulivyopokea mwaliko wa mkutano huu uliupokeaje? Na umekuwa mkutano mkubwa sana yani ambao umeanza una siku mbili tu, lakini ukiangalia ujaji wa watu umekuwa kwa wingi sana. Unaweza ukauzungumziaje?
Asante sana. Mkutano, taarifa ya mkutano tulipokea vizuri, maana pia huyu mchungaji Daniel Kulola ni mchungaji wetu kwa miaka mingi. Kwa hiyo sisi huwa tunakuwa hapa kila anapokuwa anaandaa mikutano. Kwa hiyo lakini mkutano wa mwaka huu maandalizi yake yako vizuri. Wameandaa kiutofauti, yani wamechukulia uzito, lakini pia wageni waliokuja ni wengi sana. So matokeo yaliyoonekana uwanjani ni kwa sababu wenyeji walijiandaa vizuri, matangazo, lakini waimbaji pia walio target ni waimbaji pendwa, matangazo, mambo mengi, vyombo na nini. So mkutano umeandaliwa vizuri.
Umesema kwamba waimbaji ambao wameandaliwa pia ni waimbaji pendo. Unaweza kusema pamoja na nyie uwepo wenu ndio umefanya pia mkutano uwe mkubwa kiasi hiki.
Mkutano wa Injili maandalizi yake ya kwanza, maandalizi ya mkutano wa Injili, cha kwanza ni vyombo na matangazo, cha pili ni waimbaji.
Ndipo watu waweze kujaa.
Huyo mhubiri atakuja kuwa watatu. Kama una target watu wafike ili wakutane na Yesu. Kwa hiyo tunataka vyombo, kwa sababu waimbaji wakifika na vyombo ni vibovu, inakuwa tu haipo haipo. Kwa hiyo waimbaji, vyombo, matangazo, mhubiri anakuja baadaye.
Ushaendaga kwenye mkutano fulani hivi, iwe kijijini iwe mjini, ukakutana na changamoto fulani labda ya vyombo? Maana umezungumzia unaonekana kwenye upande wa vyombo sound unapenda iwe sawa kabisa.
Sana.
Ushakutana na changamoto hiyo?
Changamoto hizo zipo, sio tu kwamba nimewahi, yani zinatokea mara kwa mara. Kwa sababu pia vyombo hata vingeandaliwa vizuri, shetani anajaribu kuzungukia sana maeneo ya mkutano, akipiga vyombo na wenyeji, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta vyombo viko vizuri, setting iko vizuri, lakini vyombo vinagoma kabisa. Kwa sababu vyombo vikinyamaza, kile ndio kipaza chetu cha sauti. Watu wasikie tunaimba nini, tunafanya nini. Sasa pakiwa tu kimya ghafla, shetani anajiona pale ameshateka mazingira. Kwa eneo la vyombo ni eneo la muhimu sana. Kwa hiyo linaguswa sana na shetani. Kwa hiyo tatizo la vyombo lipo, lakini wakati mwingine kwa sababu ya maandalizi na kwa ni tatizo la kawaida, japo huwa hatulipendi kutokea kwenye mkutano.
Ili la mwisho ambalo naweza nikaongea au naweza nikakuuliza, mara nyingi sana ambavyo nilikuwa nimekaa nikasema nikikutana na wewe siku moja ipo siku nitakuuliza. Mara nyingi tulishazoea kuona kwenye huduma ukiambatana na mumeo. Sasa hivi tunakuona haupo naye, ni kwa nini?
Ni mabadiliko.
Mabadiliko kivipi?
Kila jambo lina mwanzo wake na mwisho wake. Kwa hiyo kama mwanzo tuliamua kufanya hivyo, sisi ni familia, tunaweza tukakaa chini tena tukaona saizi mimi nitakuwa naenda huku, baba atakuwa naenda huku.
Yaani mabadiliko yamekuwaje kwamba mlikuwa mnaongozana kwenye huduma pamoja, sasa hivi hamuongozani? Mabadiliko hayo kwa nini mmeamua kuyafanya?
Ngoja nikusaidie, utakapooa utayaelewa. Umenielewa eh? Ukioa, yani ukiwa kama baba unaamua hivi sasa tutaendeshaje maisha mwaka huu, mwakani tutafanya nini? Kwa familia inapokaa inaamua, yani inataka kufanya nini miaka mitatu, inataka kufanya nini miaka miwili. Kwa issue ya kuongozana ni mipango tu, wala sio kesi kwamba mtu akiniona siko na baba mbona kwa sababu hata tulipoanza hakuna mtu alitusukuma tuanze, na kama tumeacha ni mambo yetu tumeamua kuacha.
Kuna peji fulani ilipita ya udaku nikaona wameandika pale caption wameachana wale wawili.
Hizo ni story ambazo sioni kama zina maana, ni kama zitatukatia wingu letu, maana tuko hapa kuongelea habari ya mkutano na yale mambo ya kifamilia, maybe hata kama yapo huwa sipendi kuyaongelea kwenye media kwa sababu sijui kitu ambacho Mtazamaji ambaye atakuwa anatusikia atakuwa anadaka nini, sijui kama atakuwa anafaidika kama hii ndoa ina uharibifu. Lakini pia mambo ya ndoa yana utenganifu na huduma. Kwa hata kama kuna hayo ni mambo mawili tofauti, yani ni maji na mafuta.
Haya ni mambo mawili tofauti. Lakini ni wale wale ambao wanawafuatilia pia wanahitaji kujua baadhi ya vitu vyenu, kwa sababu hata kwenye huduma si wanawaona mnakuwa pamoja.
Watajua kupitia huduma, lakini hawatajua kwa kujielezea. Mimi sasa hivi nimeachana na mume wangu kwa sababu sio lililotuleta, hayo mengine ni ya kifamilia kabisa.
Unamwambia nini yule anayekutazama kupitia Masanja TV? Labda alipita kwenye peji fulani akaambiwa au alisikia kwa mtu kwamba oh, ndoa ya Matha Baraka sijui iko hivi, wameachana. Unamwambia nini?
Awe tu na amani kwanza, kwa sababu Yesu ni Bwana, bado anaokoa na bado ananitumia. So kama kuna takiwa mimi kuja kuelezea siku, basi nitakuja kama kutakuwa kuna umuhimu, lakini siuoni umuhimu.
Lakini pia mpo sawa.
Lakini kwa kuhusu hilo na lenyewe tutalizungumzia. Yaani tutalipa muda wake. Labda kama siku tunakuja kuongelea habari za ndoa, sio na nini, tutaliongelea. Yeah.
Hebu niambie una kazi gani mpya na akaunti zako za Instagram na kadhalika, wanakupataje?
Asante. Mimi na albamu yangu mpya inaitwa Furaha. Iko sokoni, lakini pia mtu anaweza kuingia kwenye channel yangu YouTube, andika tu Matha Baraka, basi utakutana na albamu yangu mpya ya Furaha na albamu zingine za kwangu tofauti tofauti.
Instagram,
Instagram ni Matha Baraka, Facebook Matha Baraka, utanipata.
wape kionjo kidogo wanaokusikiliza kupitia Masanja Television.
Asante sana. Hey. Walikuwa wananicheka wakiniona, leo wananichekelea wakiniona. Walikuwa wananikimbia wakiniona, leo wananikimbilia wakiniona.
Masanja Television, we do gospel.